How are you? How are you today?
Kwa asiyejua tuambie.
Kwa hiyo katika kitabu changu cha kile kitabu kinaitwaje? Kinaitwa 100 Ways to Make $1 Million. Kwa Kiingereza nakiita hivyo, lakini Kiswahili unaweza kusema njia 100 za kutengeneza bilioni 1. Kwa hiyo tunachukulia bilioni 1 kimogombogo kama ndio pivot yetu. Yaani tuseme kama ni ceiling, ni sehemu ambayo tunatamani vijana wengi kuifikia kutengeneza bilioni 1. Kwa wenzetu Marekani wao wanaichukua kama dola milioni 1 ambayo ukibadilisha kwa Tanzania haiwi bilioni 1, inakuwa kama ni bilioni 2.5 hivi, yani bilioni 2 na milioni 500. Kibongobongo kwetu sisi simu yetu ni dola milioni 1, ni kama dola 400,000 na kitu hivi za Kimarekani. All in all, ni kitabu kizuri sana ambacho kinaelezea watu zaidi ya 100. Wale watu ni zaidi ya 100, watu ni wengi, lakini njia 100 nazo ni njia zaidi ya 100, ni kama 120, kama 120 hivi, yes. Njia nimeweka kama 120. Niliziongeza, kuna zingine illegal stuff. Wanachekaga zile illegal. Kuna njia zile, kuna njia kama 10 ambazo ni illegal, alafu kuna njia 130. Kuna njia 10 illegal, njia 10 bonus, alafu kuna njia 10 ambazo ni weird. Naita weird. Njia za ajabu ajabu ambazo watu wamepiga pesa. Kwa hiyo katika njia zote hizo kuna watu ambao wameweza kufanikisha na kuweza kufanikisha na kuweza kutengeneza hiyo pesa. Ni watu wengi sana, lakini tumechukua baadhi katika kila sehemu. Hatuwezi kuweka watu, nisingeweza kuweka watu wote kwa sababu watu ni wengi mno. Kwa hao tu katika hiyo tu hiyo 130 inamaanisha kila sehemu moja nikiweka mtu mmoja, maanake hapo kuna watu kama 130. Lakini nikiweka katika kila chapter moja nikiweka watu wawili, maanake ni watu kama 260, na hapo bado humo ndani kuna watu wengine. Kwa hiyo ni watu wengi sana, na mifano ya watu wengi sana ambao nimeitoa kwa ajili ya hiki kitabu kiweze kumshika, yani karibia kila sekta, sio sekta zote, kwa sababu kuna zaidi ya njia milioni 1 za kutengeneza bilioni 1, au unaweza kusema there are 1 million ways to make $1 million. 1 million ways to make $1 million. Njia milioni 1 za kutengeneza bilioni 1. Kwa hiyo unaweza kuona njia ni nyingi, lakini nimechukua baadhi ambazo nimeweka kwenye hiki kitabu kwa ajili ya kutuwezesha sisi kuona mifano ya watu halisia kabisa ambao wameweza kutengeneza pesa nyingi kutumia kwa kutokea katika kila sehemu. Unaweza kusema kila sekta, lakini kila sehemu. Sehemu mojawapo ni restaurant. Wazungu wanaita restaurant. Okay. Kibongo bongo sisi tunaita restaurant. Restaurant and bars. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo zinajulikana, sehemu za kupata chakula. Tukisema kwa Kiswahili tunaita migahawa. Kwa hiyo tunaweza kuchukulia migahawa kama migahawa. Mfano mmoja wapo ambaye naweza nikampa big up sana, kama mnavyoona hapo nipo kwenye Instagram yake, huyu ni Kalito, Kalito wa Samaki Samaki. This guy bwana, inabidi nimpe maua yake. Jamaa amefanya kazi kubwa sana hapa, yupo na Diamond Platnumz. Amefanya kazi kubwa sana ya kubadilisha sekta ya migahawa pamoja na baa. Karibia baa zote Tanzania nzima, sio Dar tu, sio Dar es Salaam tu. Mimi natembea karibia sehemu nyingi sana. In short, kwanza si shida. Nipo mikoani na sehemu tofauti tofauti natembea. Karibia sehemu nyingi za starehe. Huyu jamaa influence yake imeonekana nchini Tanzania. Kwa hiyo inabidi nimpongeze, na saizi anaelekea miaka mingapi? Miaka 16 ya Samaki Samaki. Kitu kama hiyo kama sijakosea. Ngoja niangalie hapa, ni miaka, yes, miaka 16 Samaki Samaki. Kwa hiyo watu wataenda kusherehekea jinsi alivyokuja. Kwenye story yake nimeweka story kwenye nani yake kwamba alikuja Tanzania mwaka gani? Alikuja Tanzania mwaka 2002, 2000 na ngapi? Kalito alikuja Tanzania mwaka gani? Alikuja mwaka 2007. Hapa inavyoonekana alikuja Tanzania mwaka 2007 na akaanzisha mgahawa wake wa kwanza mwaka 2011. Hizi ndo data ambazo ninazo za kutoka kwenye kitabu changu ndo zitakazo kuwepo, kwa sababu hizi data nimezitoa kwenye wao wenyewe Google. Yes, sehemu zote zinasema hivyo. Amekuja Tanzania mwaka 2007, aka fall in love mpaka mwaka 2011 ndo akaanzisha Samaki Samaki. Kwa alichukua almost miaka 4 kusoma mchezo, kuangalia culture, kufanya nini, akatengeneza kitu ambacho kimebadilisha system nzima Tanzania. Kwa hiyo kwenye kitabu cha njia 100 za kutengeneza bilioni 1, huyu jamaa yupo. Kwa hiyo ukiona ile migahawa ambayo ipo ya Samaki Samaki, ameweza kubadilisha system ya bar Tanzania nzima. Yeye ndo alikuja na ile system ya kutengeneza zile counter, sijui viti na meza kwa kutumia mbao.
Ndo alileta hiyo concept. Umeona, kubadilisha mazingira yote kuweka katika kutumia mbao, maanake ni kama ile vibe ya kireggae na vibe ya beach. Lakini Tanzania nzima imechukua ile concept na ile concept ya kupiga music kwenye migahawa ndo alileta ujamaa. Kwa hiyo this guy is very creative, na mimi hapa nampa big up na kuonyesha appreciation ya kazi nzuri aliyoifanya kuleta concept mpya, kuleta creativity kwa Tanzania yetu. Nimemuinclude kwenye kitabu cha kitabu gani kwa hiki ni kitabu kile cha njia 100 za kutengeneza milioni 1. Kwa hiyo Kalito atakuwepo humo ndani na nitaangalia picha gani ambayo nitaimweka. Hii picha hii yupo na hii watu wawili. Nitamweka picha yoyote moja hapo ambayo itakayokuwa nzuri, kama ni hii, kama ni hili nyingine, hii ya juu ai katika nani na matatu yake hayo mengi, umeona mwenye style zake za hatari tupu. Kwa hiyo atakuwepo Kalito huku hii kwenye tour yake aliyoendaga Havana, amekutana na Mheshimiwa Polepole balozi wetu, mheshimiwa anaitwa balozi. Hapa alikuwa na mwana FA. Sijajua alikuwa wapi. Walikuwa wote Cuba, okay. Kwa hiyo this guy is amazing. Yaani huyu jamaa ni hatari tupu na style yake kama mnavyoona, tattoo kama zote, mamindevu, mamarasta. Yaani amebadilisha system nzima ya bar na migahawa Tanzania. Kwa hiyo atakuwa kwenye chapter moja nzuri sana. Na hisi mwanzoni mwanzoni kabisa huko nitamweka na story yake nitaiweka, inspiration kwa watu wote ambao wapo katika sekta hiyo, ambao wana mabaa pamoja na restaurant na migahawa hiyo. Lakini huyu jamaa ni kiongozi kwenye hayo mambo. Kama mnavyoona hii toy, nitatoa story ya jamaa ambaye alianzisha hii toy mnazoziona hizi hapa. Hii hapa aliyoishika hii. Hii toy alishika hii. Nitatoa story ya huyu jamaa alianzisha hii toy hii hapa aliyoishika hii. Ipo humu ndani story ya mwanzilishi wa hii toy. Alikuwa ni NASA scientist ambaye alitengeneza na sasa hizi ana utajiri kama dola 250 hivi. Okay guys, have a nice day. Thank you very much. Karibu, subirini kidogo, muda si mrefu kitabu chetu cha 100 ways to make $1 million, njia 100 za kutengeneza bilioni 1 kitatoka. Karibuni sana, have a nice day. Na mimi nampa maua yake Kalito Samaki.